Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitab wa lam yaj'al lahu iwaja. Thumma salatu wassalamu ala rasulina sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wasallam. Wa ba'd, ndugu zangu katika iman, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, usikum wa usi nafsi bitaqwa Allah, na kuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukweli wa kumcha, wala tusife isipokuwa tukiwa ni Waislamu. Ndugu zangu katika iman, kama ndio mwanzo kabisa unafuatilia vipindi vyetu, tunaongelea madhara yanayopatikana kwa wale wanaotumia madawa ya kulevya. Kama tumeona kwamba madawa ya kulevya yameleta athari kubwa sana katika jamii, yameharibu mustakbali wa vijana, yamewafanya watu watoke katika ubinadamu wao wa asilia. Kama ilivyokuwa kwamba vilevi au madawa ya kulevya inaathiri akili, inaathiri uchumi, inaathiri kijamii, yani alaka au mafungamano kati ya mtu na mtu, kati ya mtu na familia yake, kati ya mtu na jamii inayomzunguka, watu wa karibu, ndugu na wengineo. Lakini vile vile inaharibu hata moyo, inaleta madhara mbalimbali katika mwili kama jinsi ambavyo tulivyoweza kutangulia kuongelea mwanzo. Lakini vile vile katika mambo ambayo ni hatari kabisa, mtu ambaye anaitumia vilevi, imani yake vile vile haipo katika salama, imani yake nayo inapungua, imani yake inaisha taratibu. Kwa maana yule ambaye ametumia sana kwa muda mrefu, inafikia hatua imani yake inaondoka kabisa. Na hayo napata katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, la yashrabu al-khamra hina yashrabuha wa huwa mu'minun, hanywi mtu pombe, kwa maana kilevi chochote, wakati anatumia na akawa ni mu'min. Si kwamba anakuwa ni kafiri, inachokusudiwa hapa kwamba hawi mu'min kamili, bali anakuwa ni mu'min ambaye imani yake inapungua, lakini hawi kwamba ni kharij min almilla, ametoka katika mila ya Uislamu. Lakini vile vile khamr au muskirat, pombe na vilevi ni katika akbarul kabair, ni katika madhambi makubwa kabisa. So Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesifia vilevi bi annaha rijsun, akisema kwamba ni uchafu, tena min amali shaitan, vinavyotokana na shaitan. Ikiwa mtu anatumia vile yale ambayo yanatokana na shaitani, basi anakuwa ametenda madhambi makubwa kabisa. Na shaitani kawaida kama ilivyokuwa, la yati bi khairi lilinsan, shaitani hamtakii khairi mwanadamu. Sote shaitani anamtakia mtu maangamizi, anamtakia mtu afanye makosa ili aweze kupata kundi kubwa la kwenda nalo motoni. Mpaka masahaba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wiradhi wakawa wanailinganisha unywaji wa pombe, utumiaji wa vilevi na madawa ya kulevya, wakiunganisha sawa sawa kabisa na yule anayeabudia masanamu. Na wamefanya istinbat katika aya mbili tofauti. Wakafanya istinbat wakawa wanasema hurrimatil khamr, kwamba imeharamishwa pombe, wajuilat adla lishirk, na imefanywa ni sawasawa na shirki. Yani mtu ambaye anafanya shirki kumwabudia kwa Mwenyezi Mungu imefanya sawasawa na pombe. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesifia wale wanaoabudia masanamu kwamba wanafanya rijs, uchafu au najis, pale aliposema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fajtanibu rijsa min al-awthan wajtanibu qawla az-zur. Fajtanibu rijsa min al-awthan katika sura Al-Hajj aya 30. Fajtanibu rijsa, mjiepushe na uchafu unaotokana na masanamu. Wajtanibu qawla zur, na mjiepushe kusema uongo. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefananisha authan Ni kwamba ni rijs, ni uchafu. Aya hii ni sawasawa kabisa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema kwamba khamri ni rijs, ni uchafu, katika Suratul Maida aliposema ya ayyuhalladhina amanu innamal khamr wal maisir wal ansab wal azlam rijsun min amali shaitan. Kwa hiyo huko amesema kwamba kuabudia masanamu ni rijsun, na huko amesema kwamba khamr, kwa mapombe au vilevi kwa ujumla wake, kamari, kuabudia masanamu na kupiga ramli, akasema kwamba zote ni rijsi min amali shaitan. Kwa masahaba akafananisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kafananisha kuabudia masanamu kwamba ni uchafu, na vile vile kasema pombe ni uchafu. Kwa yote hukumu yake ni moja. Wamefananisha kuabudia masanamu au mtu ambaye anakunywa pombe na anaabudia masanamu kwamba wote ni kitu kimoja. Na kama ilivyokuwa maarufu au inafahamika kwamba wale wanaoabudia masanamu ni makafiri, ni washirikina, kwa sababu wanamshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ibada pasi na khilafu ya aina yoyote. Vile vile mudminu khamr, mtu ambaye anakunywa pombe, mtu ambaye anatumia vilevi, almustahilu laha, tena anahalalisha, huyu sawasawa na kafiri. Mtu ambaye anakunywa pombe au anatumia vilevi kisha anaona kwamba ni halali, hapo tuelewane, sio anatumia anajua kwamba ni haramu, huyu anakuwa ni fasik, mtenda maovu na ana adhabu yake. Tofauti na mtu ambaye anakunywa alafu yastahiluha, anaona kwamba ni halali. Huyu na mtu anayeabudia masanamu ni sawa sawa kwa rai ya masahaba. Na katika maovu ya vilevi ambayo anampata mtu katika imani yake na katika dini yake, utakuta kwamba watu wengi katika wanaotumia vilevi katika jamii ndio wanaosababisha matatizo ya kila aina, matukio maovu ya kila aina, ukiwemo ujambazi, wizi wa kila aina, uwe wa kuvamia, kuiba, uwe wa kukwapua, uwe wa kuteka. Kwamba sababu kubwa ni ulevi. Na unakuta mtu hata kama ni jambazi anapata mamilioni ya hela, kesho unakuta hana kitu. Ukiangalia kwamba hela zake zifanya nini, unakuta asilimia kubwa kamaliza kwenye starehe, na starehe kubwa ni vilevi na wanawake. Kwa kinachomsukumia ni kile kwamba akishapata pesa aenda kwenye ulevi tu, hata kama ni nyingi kiasi gani, zitaisha kwa muda mchache, kisha atarudi tena kuiba, arejee katika ulevi. Kwa hiyo mambo makubwa, matukio, matatizo mengi yanatokea katika jamii, sababu yake kubwa ni kilevi, watu kuwa wamejikita katika vilevi na madawa ya kulevya, ndio ambayo anapelekea watu kufanya maasi ya kila namna. Na hayo ni madhara ambayo yako upande wa kijamii, lakini vile vile madhara upande wa kidini, kwa sababu mtu nampelekea imani yake kupungua. Lakini kuna madhara ambayo ni ya moja kwa moja, madhara kwa ujumla wake, ambayo tunakuta kuna hadithi tunasema kwamba al-khamru ummul khaba'ith au ummul kabair, pombe au vilevi ni mama wa maovu, ni mama wa machafu. Ni mama machafu kwa sababu gani? Kila jambo linalofanyika ovu, sababu yake au chimbuko lake kwa 80% si kama 90 inatokana na mtu kutumia madawa ya kulevya au mtu kutumia kilevi cha aina yoyote. Ugomvi wote unatokea, ukiangalia asilimia kubwa ya ugomvi unaotokea utakuta inatokana na mmoja katika wao wanaogombana au wote alikuwa amelewa. Aidha kati ya mtu na ndugu yake, mtu na rafiki yake, mtu na mkewe. Mvutano wote, kujibizana, sababu yake unakuta kubwa ni ulevi. Uharibifu wa kila aina, uzinzi, unakuta asili kubwa ni ulevi. Mtu akishalewa uzinzi kwake ni mwepesi sana, wala hatatumia kuongea sana wala kutumia pesa nyingi. Wanafanya maasi, iwe ni kwa nguvu au kwa khiari.
Sababu kubwa unakuta ni ulevi, lakini inapelekea mpaka katl, watu wanauana. Mtu yuko radhi atoe nafsi ya ndugu yake. Sababu kubwa nini? Ni ulevi. Ukiangalia matukio mengi leo ya kuuana, sababu yake kubwa ni ulevi. Mtu kagombana na mwenzake, anaenda kunywa pombe ili aje kulipiza kisasi, matokeo yake inafikia hatua anatoa nafsi ya mtu. Au watu wamelewa, wanapishana kidogo, mtu baada ya kuituliza akili yake na kuizuia, anajikuta ametoa nafsi ya ndugu yake. Vile vile uquq, watu kutowatendea haki wazee wao wawili, sababu kubwa ni kilevi. Jamii leo wamekuwa inawatenga wazee, inawaweka peke yao, haiwaangalii, haiwathamini. Kwa sababu gani? Ulevi. Wakati Allah subhanahu wa ta'ala ametufundisha sisi na kutaka tuwaombee msamaha wazee wetu na tuwatakie rehma kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. E Mwenyezi Mungu, wasamehe wazazi wangu kama walivyonilea nilipokuwa mdogo. Ulipokuwa mdogo ni mambo mangapi wazazi wako wamekufanyia ya huruma, kuonyesha mapenzi? Mzazi yuko radhi agombane na ndugu zake, yuko radhi agombane na marafiki zake, yuko radhi agombane na majirani zake kwa sababu yako wewe. Anakuhami kwa hali yoyote. Yuko radhi mzazi adharaulike kwa sababu yako wewe. Yuko radhi anyanyasike kwa sababu yako wewe. Lakini umeshakuwa mkubwa, unaona mzazi wako hafai. Sababu kubwa ni nini? Ni kutumia vilevi. Mpaka leo kuna baadhi ya nchi, nimeshingia katika nchi za Kiafrika, kuna majumba maalum ya wazee. Mtu kishaona mzee wake amekuwa mzee sasa, anamchukua enda kumweka kule. Ni sawa sana kwenda kumtelekeza mzee wako. Umri ambao kafikia, jifikirie ndio wewe ulivyokuwa mdogo. Haja zote anakutimizia yeye, kuanzia haja zako binafsi, ukijisaidia, ukifanyaje, anakusafisha, anakuogesha, anakuvisha nguo, anakubeba, unalia, anakubembeleza, una njaa, anakulisha. Tena kuna wakati mtu analia tu, ujue na nini, anavuta subira mpaka unakuja kuwa mkubwa na unaendelea kumsumbua mpaka unapokuwa na ufahamu wako timamu. Kisha yeye sasa amesharejea katika ule ardha lilumr, umri wake umeshakuwa mtu mzima, anaanza kupoteza kumbukumbu, unaona mzigo unamchukua ndio kumweka katika jumba la wazee. Anakutana nayo kule hauyajui. Kuna matukio yanatokea mengi sana katika majumba ya wazee ukifuatilia. Kuna baadhi ya wahudumu wanawabaka wazee wale, wananyanyaswa, wewe hauko nao. Mzee anashindwa kukuelezea hisia zake, lakini nafsi yake inaongea. Kinachokuzuia nini? Kinachokuzuia ni ulevi. Sababu unaona mzee wako muda mwingi atakuwa anakunyima uhuru. Vile vile katiatu rahim inapelekea watu kukata udugu baina yao kwa yao. Inshallah tupate mapumziko kidogo, tukirejea tuendelee kuangalia athari ya utumiaji wa haya madawa ya kulevya. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu zangu wa Islam, kabla ya mapumziko tulikuwa tunaongelea athari ambayo inatokea kwa wale wanaotumia madawa ya kulevya kiujumla. Kama tulivyosema kwamba vilevi ni mama wa machafu ambayo inakusanya machafu ya kila aina na maovu ya kila aina. Inafikia hatua mtu anafanya mambo mengi ya athari kubwa bila kuwa na udhibiti wa aina yoyote. Kugombana, kuuana, kubaka, kuzini, mambo mengi sana yanatokea kwa khiari au pasina khiari, maadamu sababu kubwa ni kilevi ambacho amekitumia. Tumesema watu kudharau wazee wao na kuwatelekeza. Kama mzee kijijini, basi ndio una habari naye tena, sababu pesa unayopata ungegawa nusu kuangalia wazee, lakini wewe yote unaishia kwenye vilevi na kusahau familia yako. Lakini vile vile vilevi vinapelekea hatua vinakata udugu.
Na kukata udugu ni hatari kubwa sana sana. Katika watu ambao hawatouiona pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni wale wanaokata udugu. Leo hii watu nafikia hatua wanakata udugu kwa sababu ya ulevi. Inaweza kutokea shughuli, watu wanakusanya pesa kwa ajili ya shughuli fulani, wanamkabidhi, anachukua aenda kulewa. Hajali kwamba hizi ni pesa za familia au hizi pesa zina lengo fulani ambalo lina maslahi na mimi nimo katika maslahi hayo. Anaenda kulewa, kisha natokea ugomvi katika familia mkubwa mpaka watu wanaapizana na kwamba bana, hata nikifa usifike, watu wangu wako wasije. Tayari udugu umekwisha katika. Chanzo chake nini? Chanzo chake ni ulevi. Lakini vile vile mautul faj'a, mauti ya ghafla. Mauti ya ghafla yanatokea kwa sababu ya ulevi, ajali, mtu anaanguka anagonga sehemu anakufa. Matukio yote haya yanatokea na tunashuhudia. Wal faqr, vile vile ufakiri. Siku zote unapokuwa unapata pesa ukashindwa kuidhibiti na kuizalisha, unaelekea katika ufakiri. Ukiangalia watu wengi sana ambao maisha yalikuwa mazuri kisha wameporomokea katika ufakiri wa hali ya juu, ni wale ambao walikuwa wamezama katika vilevi, anakuwa mafakiri wa hali ya juu kabisa. Madhara yote tuliyoona hayo, msingi wake mkubwa ni utumiaji wa madawa ya kulevya, utumiaji wa vilevi. Kwa mtu ambaye anajithamini na kuona kwamba nafsi yake anataka iwe tukufu, anataka akili yake iwe safi, moyo wake uwe safi, awe binadamu kamili, hakikishe katika kinywa chake haingii kilevi, na kama alikuwa anatumia basi aachane nayo, kwa sababu anatengeneza uadui kuanzia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini vile vile uadui unashuka duniani. Atakuwa na maadui wengi, atakuwa na mahasidi wengi, atakuwa na watu wengi ambao anabughudhiana nao. Mtu ambaye anatumia vilevi, Allah Subhanahu wa Ta'ala atamzuilia na neema za peponi, hatopata neema za pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Starehe za janna ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezisifia kwa kila aina ya sifa, mtu huyu hatoweza kuzipata. Kwa sababu gani hatopata? Hiyo ni adhabu ya yeye kutokufuata maamrisho yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameandaa pombe peponi. Kuna pombe peponi ambayo haileweshi, haina harufu mbaya, ladhatun lisharibin, Mwenyezi Mungu anaisifia, ni ina ladha kwa wale wenye kuinywa, sio pombe hii ya duniani. Kwa mtu ambaye atakunywa pombe duniani, Allah Subhanahu wa Ta'ala atamzuia nayo ya peponi. Sababu kanuni inasema man istajala al-amra qabla awanihi uqiba bihirmanihi, mtu ambaye atakayewahi kupata kitu, akataka kupata kitu kabla ya kufika muda wake, basi atanyimwa. Ikiwa wewe unataka kupata kitu muda wake bado, kawaida yake unanyimwa. Kwa mtu ambaye atakunywa pombe au vilevi vya hapa duniani, basi hatakunywa pombe ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameisifia kwamba ladhatun lisharibin, ina ladha na ni nzuri kwa wanyaji. Hii ni kwa yule ambaye amekunywa pombe duniani, wamata walam yatub, na akafa hali ya kuwa hajatubia, indakhala aljanna, ikiwa ataingia peponi. Kuna uwezekano kweli alikuwa anakunywa pombe akafa hakutubia, sio kiama akaingia peponi kwa rehema zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana nafasi za watu kuingiza peponi bighairi hisabin. Hapo inawezekana katika hawa na huyu jamaa alikuwemo naye mlevi huyu, lakini hata kama ataingia peponi hato kunywa pombe ya peponi. Na hii ni kutokana na hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, man shariba al-khamra fi dunya thumma lam yatub, mtu yoyote ambaye amekunywa pombe duniani na hakutubu, Haramaha Allahu fil akhirah, Mwenyezi Mungu atamharamishia kesho akhira. Kwa kama ataingia peponi hajui hata kunywa, kama ataingia motoni ndio basi tena. Kwa kama unataka uipate ya peponi hiyo, lazima uachane na hii ya duniani ambayo ina madhara, ambayo ina kila aina ya ubaya na ufisadi katika dunia. Alkhamru mal'una, pombe imelaaniwa, vilevi vimelaaniwa, na amelaaniwa mwenye kunywa, na kimelaaniwa kila chenye alaka nacho. Kila chenye alaka na kilevi, chenye kuambatana na kilevi kimelaaniwa, min qaribin au baid, kuwe na alaka ya karibu au alaka ya mbali, vyote vimelaaniwa. Tunapotamka pombe tunakusudia kila kinacholewesha kinaingia, kuanzia mtengenezaji shambani huko anayelima mazao hayo, kama ni zabibu, kama ni ngano, kama ni asali, kama ni nini sijui, amelaaniwa huyo. Anayeuza amelaaniwa, anayekwenda kubeba kalaaniwa, anayeingiza kiwandani na kutengeneza kalaaniwa, mtaalamu yule wa kupima si matilio kalaaniwa, wote paka yule anayekula thamani ya kuuza kalaaniwa, kwa mujibu wa hadithi tuliyosoma huko mwanzo, ambapo anasema inna Allaha la'ana al-khamra wa asiraha wa mu'tasiraha wa sharibaha wa saqiyaha wa amilaha wal mahmulat ilayhi wa ba'i'aha wa mushtariyaha wa akilu thamanaha. Wote hao wameingia katika laana ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hadithi hii imekusanya na imeweka hadi, mipaka kwa kila anayehusika na vilevi. Kwa hiyo sema tunamwongelea kama yule anayekunywa tu, na wale wanaohusika wote wameingia katika hadithi hii, wameingia katika laana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa laana hapa imegusa pombe yenyewe au imegusa kilevi chenyewe, na kisa mustamiluha, na anayetumia kwa kila aina ya utumiaji, wote wameingia katika laana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kama ikija tamko la laana, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapotamka laana inakusudia kuharamisha kitu ambacho kimelaaniwa. Kwa maana akisema kwamba inna Allaha la'ana al-khamr, Mwenyezi Mungu amelaani pombe, kwa maana vile vimelaaniwa, kitu hicho ni haramu kukifanya sababu kimelaaniwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na anayetumia vile vile anaingia humo humo. Kwa hiyo ni vizuri kujiweka mbali kabisa tusipate laana yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu ambaye anatumia kilevi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapokei sala yake kwa muda wa siku 40. Na hii ni kushahidi wa hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyosema, man shariba al-khamra, mtu yoyote atakayekunywa pombe, kwa maana akatumia kilevi, lam yakbalillah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akubali lahu sala, Mwenyezi Mungu hamkubali sala yake 40 sabahan, kwa maana siku 40 swala yake haikubaliwi. Sasa siku 40 hizo fikiria kwamba kila siku unakunywa, hizo 40 zinasogea sogea mbele, sisi zitakuwa siku ngapi? Fa in taba taba Allahu alayhi, akitubia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamsamehe, asipotubia zitaendelea swala zake kutokubaliwa tu, atakuwa anaswali na haina faida yoyote. Kila anapokunywa, kila anapotumia kilevi, siku 40 zinasonga mbele, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hampokelei thawabu zake. Na hii hadithi imekuja kufanya tashdid, kutilia mkazo watu kuacha kutumia kilevi, watu kumrejea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kama unavyojua kwamba swala ndio msingi wa mambo yote, swala ndiyo kapu la matendo yote. Ikiwa swala haikubaliwi, kwa maana wewe tena hauna faida yoyote kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Na sisi tunapatikana katika kutokukubali swala ya mtu ambaye ametumia kilevi, dhuhuru sifata albahima, ni kudhihiri sifa ya unyama. Yaani mtu ambaye anatumia kilevi ni sawasawa na mnyama, kwa sababu hawezi kujimiliki mwenyewe. Mnyama kama mnyama unavyoona hana sifa ya kujidhibiti mwenyewe. Ni mfano wa mtu ambaye anatumia kilevi, hawezi akajidhibiti mwenyewe, sana sana kuendea katika maswala ya maasi. Lakini mtu kuwa na jura, kuwa shupavu mbele ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu unaonyesha ushupavu kwa Mwenyezi Mungu. Amekwambia usifanye, unafanya. Umeonyesha ushupavu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kuingiza nafsi katika uovu na katika maangamizi na kuharibu kiwiliwili. Kwa hiyo mtu huyu anafananishwa na mnyama kwa yale anayoyafanya. Ni hatari sana, tujiepushe, kwani tuingie katika laana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuishie hapa, wa ila liqa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah aliposema kwamba hakika leo nimekamilisha dini yenu, nimekamilisha neema na nimefanya kwamba Uislamu kuwa ni dini, nimeridhia. Na pombe ilikuwa ndani yake katika vitu ambavyo vimeharamishwa.